Hii ni mistari kadha wa kadha ya kwenye kitabu cha Biblia ambayo inathibitisha kurudi kwa Yesu. Tupo katika mwisho wa dunia. Yesu Kristo anarudi kulinyakua kanisa lake. Isaya 26:20 imeandikwa, njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. 21. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi yao itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Haya ni maneno ya Mungu. Yesu Kristo anarudi, Bwana anakuja. Ni maneno ya Mungu. Bwana anakuja. Yoeli 2:1 hadi 28. Yoeli 2:1 hadi 28 imeandikwa, pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia, siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe, wala hautakuwako baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi vingi. Moto unakula mbele yao na nyuma yao, miali ya moto inateketeza hiyo nchi. Inafanana na bustani ya Eden mbele yao na nyuma yao imekuwa jangwa tupu, naam, hakuna aliyeokoka asipatikane nao. Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi, na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio. Kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya milima ndivyo warukavyo, kama mshindo wa miali ya moto ilapo mabua makavu, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita. Namba 10. Nchi inatetemeka mbele yao, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi hutiwa giza, na nyota huacha kuangaza. Naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana, kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kuistahimili? Haya ni maneno japokuwa yanatisha, lakini ni nani awezaye kuistahimili hiyo siku kuu na ya kutisha pinde Bwana atakaporudi? Maana neno la Mungu linasema jua litatiwa giza, mwezi utatiwa giza, nyota zitaacha kuangaza, nyota zitaanguka chini. Jitafakari mpendwa. Malaki 3 mstari wa kwanza hadi wa 5 imeandikwa, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Anauliza swali hapo. Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele ya Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo na juu yao wamwoneaye mwenye kuajiliwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneaye mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Ni neno la Mungu. Waefeso 5:25 hadi 27 imeandikwa. Waefeso 5:25 hadi 27 imeandikwa. Bwana Yesu alijitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa lake ili alitakase na kulisafisha, apate kujiletea kanisa tukufu, kanisa lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Ufunuo wa Yohana 21, nitasoma 23 na 27. 23 na 27 imeandikwa. 23, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni Mwana-Kondoo. 27, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Faida nyingine ya mtu anayeokoka, jina lake linafutwa katika kitabu cha mauti, jina lake linaandikwa katika kitabu cha uzima. Kule mbinguni kuna kitabu cha uzima na kuna kitabu cha waovu. Waongo wote wameandikwa katika kitabu cha uovu. Wanaochukiza, wanaofanya machukizo ya aina yoyote ile, wazinzi, walevi, wabakaji, waabudu sanamu, wameandikwa katika kitabu cha uovu. Lakini unapookoka, jina lako linafutwa katika kitabu cha uovu, linaandikwa katika kitabu cha uzima. Hili ni jambo la muhimu sana, kwa sababu jina lako likiwa halipo katika kile kitabu cha uzima, hakika yake kwamba adhabu ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya watu itakupata tu. Hayo ni mambo ya msingi sana ya watu kuyaelewa. Jitahidi kuwa mpendwa, mche Mungu, kuwa na hofu ya Mungu. Usitazamie mambo ya duniani ambayo yanapita, tazamia mambo yanayokuja, kwa maana ukweli ni kwamba Mungu yupo na maneno yake ni dhahiri na yanakwenda kutokea kama Mungu alivyosema. Yesu Kristo anarudi kuchukua kanisa lake, anahitaji akukute ukiwa salama. Nimesoma neno kwamba Mungu yeye mwenyewe Yesu atahukumu, anasema atahukumu Yeye mwenyewe atasimama mbele, atahukumu watu waliotenda maovu. Tengeneza njia yako, maana wokovu bado unapatikana. Wokovu bado upo. Yesu bado upo. Neema ya ukombozi bado inatenda kazi. Ni wakati wako kumkimbilia Yesu.